Safari ya mbinguni uniombee, nami nikuombee, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Safari ya mbinguni uniombee, nami nikuombee, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue, ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tena mtazamaji mwenzetu, tukisema karibu sana na Mungu azidi kuwabariki mnapoendelea kujifunza pamoja nasi. Kwa majina ni Elda Moses Ongoro.
Mtazamaji, pia mimi nawasalimu habari ya asubuhi, nikiwakaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema. Jina langu ni Elda ama Mzee Ofula wa Siaya. Karibuni.
Nami si mwingine ni dada Elizabeth Mdeheri. Napenda kuwasalimu asubuhi ya leo, hamjambo na karibuni katika kipindi hiki cha Biblia Husema, kipindi ukipendacho mtazamaji wetu. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu mkuu, Kwa wema na fadhili zako ambazo umetukirimia kwa muda wa wiki nzima. Tumekuja tena kusikia neno lako. Tunaomba uweze kuwa kiongozi wetu na mwalimu wetu kwa mtazamaji na kwetu pia. Asante kwa sababu umesikia maombi yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante, tunashukuru. Karibu tena. Tunataka tuendelee kujibu maswali mengine ambayo bado ilikuwa imebaki, na tunaona ya kwamba maswali ni mengi, na tunashukuru na tuna encourage ya kwamba muendelee kuuliza maswali, kwa sababu hiyo ndio lengo. Hata Yesu alikuwa anauliza maswali mengi na alikuwa anajibu zote, na pia tukaambiwa ya kwamba sisi pia tukiulizwa maswali tujibu maswali zote bila kukasirika. So tunashukuru wale ambao wameuliza. Kuna swali moja ambao tulikuwa tunataka tujibu leo, ambao tunaona ya kwamba tuliulizwa na wenzetu wiki uliopita kupitia kwa simu zetu, na baada ya kujibu swali leo, Sabato ijayo tuta break tuingie katika topic nyingine ambayo pia tumeona ikisumbua sumbua watu mara nyingi sana. Hii topic ya Trinity, mambo ya utatu mtakatifu.
Tatu.
Sasa hii tutaiangalia, tutachambua kibibilia, tuone Biblia inasema nini juu ya hii inaitwa kwa Kiingereza Godhead ama Trinity ama utatu. Leo tunataka tuangalie tu swali hii kwanza, kwa sababu ndugu wetu anauliza, hello pastor, nilisikia mkisema ya kwamba mitume ni wale tu 12 ambao Yesu aliwachagua, wengine wote ni waongo, kulingana na Ufunuo 2 mahali mlisoma. Hebu fafanua ukirejelea Waefeso 4:11 na Wakorintho wa kwanza 12 aya 28 na Wagalatia 1 aya ya kwanza. So yeye ameuliza swali kulingana na hizo aya, tujaribu kueleza ni kweli, kwa sababu kulingana na hizo maaya ambao ametoa, anasema anaona kana kwamba baada ya hao mitume 12 bado kuna wengine ambao wanaendelea kutokea katika kanisa. So tusome hizo aya tuone kweli, je, wanaongeza mitume kando ya 12 kuna wengine wanaongezeka, wanakuwa 20, wanakuwa 100 ama 1000? Mwalimu.
Nikianza na kitabu ambacho ametupatia Waefeso 4.
Ufunuo 2:2.
Tuanzie
Tangulia hapo kama umefika.
Nimefika.
Salam.
2:2 inasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ni ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume, wanaojiita wao wenyewe kuwa ni mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Sasa walijaribiwa wale wanaojiita sisi ni mitume, wakakuwa wao.
Si hapo unajua ametumia neno walijaribiwa.
Walijaribiwa.
Nakumbuka Yakobo, kitabu cha Yakobo pia anasema jaribu kila roho.
Kila roho.
Jaribu kila roho na kila mtu ambaye anajiita mitume ama nabii uwajaribu.
Uwajaribu.
Uwapate kama ni wa kweli ama ni waongo.
Ama ni waongo.
So sio ya kwamba nikikuja kwako nikisema ya kwamba mimi ni mitume fulani, niko na power, niko natenda miujiza.
Nikubali.
Sasa wewe bora tu nasema jina la Yesu asifiwe, unakubali. Mpaka ulijaribu.
Na ni kwa nini wanasema wajaribiwe? Kwa sababu sio Yesu aliyewachagua. Wanachaguana wao wenyewe. Na tena anasema mimi ni mtume, nimetumwa. Sasa hao wanaojisema wao ni mitume wanajaribiwa waone kama ni mitume, wanashika amri za Mungu, wanaenda na ushuhuda wa Yesu, wanakubaliana na Biblia. Kama sivyo wanapatikana kuwa waongo. Ndio mambo iko hapa.
Pengine mwalimu, sasa hapo baada ya kusoma hiyo ndio ndugu wetu akauliza hiyo swali, akatoa aya zingine ambao anaona anatumia kuthibitisha ya kwamba sio tu 12 bali kuna wengine. Pengine utusomee hizo aya ambao ametoa.
Waefeso 4:11 anasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu. 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Ndio. Sasa hapo naona hii uteuzi ulifanywa kwamba hao watume ni wale ambao walikuwa wamechaguliwa na Yesu, na tukiangalia manabii walikuwa wakiitwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Alafu anaposema na wengine kuwa injilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sasa hii ilikuwa ni kuleta ile huduma kanisani iweze kukamilika. Naam.
Asante. Sasa tunaona hapo pia aya inasema katika kanisa la Bwana lazima tuwe na mitume na manabii na walimu, lakini tujue ya kwamba kuna katika sehemu mbalimbali kila mtu amepewa kazi yake.
Mm. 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 Na.
Tuko na wale mitume 12 ambao lazima iwe wawe katika kanisa, na kuna manabii ambao walitabiri, ambao maneno haya yakaandikwa katika Biblia, ambao tunasoma maneno yao mpaka saa hii, ambao Yesu pia alikuwa anasema ya kwamba yeye manabii hao walikuwa wanamshuhudia.
Mm. Ndiyo. Mm.
So wengine pia utajikuta ya kwamba kando ya hao manabii kuna manabii wengi ambao ni waongo.
Mm. Mm.
Tuone tena ile aya ambayo alitoa katika ile Wakorintho hiyo wa kwanza 12:28.
Korintho wa kwanza 12:28. 12:28 inasema hivi: na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Sasa anasema Mungu ndiye aliyeweka, lakini pale tunaona siye Mungu anayewaweka, kwa sababu kama ni Mungu aliwaweka watafanya vile Mungu anataka, lakini kama sivyo, wamejaribiwa, wanapatikana ni waongo, na Biblia haisemi uongo na Mungu hasemi uongo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo wale mitume ambao waliwekwa na Mungu ndio hao, na manabii ambao waliwekwa na Mungu ni hao. Na unajua siku zote usisahau mtazamaji wetu, tuliona ya kwamba katika maandiko shetani anasimama na Mungu. Mahali Mungu amesimama, yeye pia anaenda hapo, anasimama kujilinganisha na yeye. Kwa hivyo kile Mungu anafanya, yeye pia anafanya. Ndio unaona maandiko yanasema wanajaribiwa mitume hawa wengine wanaonekana kuwa ni waongo, si wa ukweli na si wale ambao Mungu amewachagua.
Alafu pia tunaona neno ambao imetumika pale, wanaojiita.
Pale ya kwanza wanaojiita ya
Mm.
Mtu mimi naanza huduma yangu na dhehebu yangu siku ya leo,
kuwa wao na najiita
Mm.
alafu nakuwa kiongozi, alafu najiita mitume.
mimi ni mtume,
Sasa Kiingereza inasema self-proclaimed.
Self proclaimed.
Yes.
alafu
Hakuna mahali ambao Mungu, la tena tunaona mahali ambao Mungu mwenyewe anawaita.
Mm.
Kristo anawachagua.
Mm.
Hebu tuone vile alichagua hawa mitume.
Kabla ya hapo alitupatia Wagalatia
Kuna
Wagalatia 1:1.
1:1.
inasema hivi, Paulo mtume si mtume wa wanadamu, yani hakuchaguliwa na wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Kwa hivyo hapa Paulo aliweza kutumwa ama kuchaguliwa na Yesu Kristo, na tena Yesu Kristo ndiye aliyemtuma. Lakini hawa wengine ambao ni waongo wanajichagua wenyewe, alafu wakijituma wana nia tofauti, sio ile kuhubiri injili ambayo inatoka kwa Yesu. Wana nia tofauti, yani kujitosheleza mahitaji yao.
Pengine naona lengo ya huyo mwenzetu kuuliza hiyo, kuleta hiyo aya Ni kana kwamba sasa tunaona Paulo sasa anachaguliwa kama mitume, anasema yeye ni mitume.
Mm. Mm. Mtume. Ndio.
Na mitume walichaguliwa wakati gani?
Wakati wa Yesu mitume, wacha
Hebu.
Mm. Mm.
tuangalie Luka 6 mstari wake, tutaanzia wa 12 tutasoma mpaka 13, alafu tutaruka tuende 17. 12, Luka 6 mstari wake wa 12 unasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume. Majina yao yako hapo 14 mpaka 15 utasoma.
So kulikuwa na wanafunzi
Kwanza
Mm.
wengi sana, akaomba.
Mm.
aliomba usiku kucha ndiye aenda achague mitume
Mm.
Nao mitume walichaguliwa kutoka kwa kati ya
miongoni mwa wanafunzi.
Wanafunzi.
wengi.
Mm.
Walikuwa wengi, hawakuwa tu wachache,
Mm.
So haimaanishi kwamba kila mtu anapokuwa mwanafunzi wa Yesu
kwa sababu anasema
Ni mtume.
sio mtume.
it's not automatic qualification ya kwamba utakuwa mitume.
Ya.
Mm.
Alafu sasa anasema 17, akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarale pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni wengi walikuweko, wanafunzi walikuwa wengi sana, hawakuwa wachache, mtazamaji wetu, walikuwa wengi, lakini alienda akachagua miongoni mwao, yaani katikati ya hao alichagua 10 na ngapi?
Wawili.
12 kuwafanya mitume, yaani awatume.
Mm.
Si kwamba hao wengine hawawezi kufanya, lakini hawa alikuwa amekusudia, alikuwa na kusudi maalum lililokuwa moyoni mwake. Kwa hivyo akaweka ndani ya hawa 12 ambao yeye mwenyewe aliweza kuwachagua.
Pengine walimu, mahali ambao tunafuatilia ile swali yake, na alitoa aya katika ile Wagalatia 1 ambao Paulo ameingizwa pale.
Ehe.
Mm.
Katika mahali ambao Paulo hapo Yesu anachagua wanafunzi 12, Paulo alikuwa pale.
Hakuweko, Paulo
Hakuweko.
Sasa Paulo sasa anaingia wapi?
hakuweko.
Na tumesema wanafunzi lazima
Wakuwe 12
Mm-hmm.
12, na hapo tumeona 12 wamechaguliwa.
peke yake,
Sasa Paulo
hakuna Paulo hapo.
Mm.
sasa
Sasa acha tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza 21 mpaka 26 tuweze kuona huyo mjamaa alitokea wapi. Na
Inasema hivi, Matendo 1:21 hadi 26. Inasema hivi, tuone Paulo alitokea wapi. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu batizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. 26. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Kwa hivyo hapa tunaona baada ya Yuda kumsaliti Yesu, wale wanafunzi waliosalia 11 waliona ni vema waweze kumchagua mmoja ili aweze kujaza nafasi ya Yuda.
Ndiposa walipokaa wakachagua wawili, mmoja akiitwa Yusto na mwingine akiitwa Mathia. Kumbuka hawa ni wanafunzi wale 11 ndio wanafanya uchaguzi. Alafu jambo la kushangaza ni kwamba kuomba ndio waliomba, lakini walipiga kura hatua ya pili, jambo ambalo Yesu mwenyewe hakulifanya wakati ambapo alikuwa akichagua wale 10, walipokuwa akiwachagua wale 12. Hawa walipiga kura ili kumchagua Mathia, yaani kura ilimwangukia Mathia. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba uchaguzi kwa wale mitume 12 ni Yesu mwenyewe ndiye aliyewachagua, lakini kujaza nafasi ya yule msaliti Yuda Iskariote ni wanafunzi ndio walimchagua wale 11 waliobakia, na tena walipiga kura, jambo ambalo halikufanyika wakati ambao hao wenyewe walichaguliwa. Kama ingekuwa ni kura, basi wale wanafunzi wengi kabla wachaguliwe wangewapigia kura.
Wangepiga kura ndio
Pengine naona jambo hili linatendeka hata katika ofisi. Watu kuna wafanyikazi na mmoja amekufa. Kwa sababu kama mtu hajapatikana haraka unachukua mmoja alafu anawekwa
ashike pale,
Anashikilia acting ndio.
anashikilia acting. So mpaka mwenye kuchukua nafasi atakuja aajiriwe kwa njia ambayo inatakana.
lakini atakuja mwenye nafasi
So tunaona katika hayo mitume 12 alishikilia tu.
pia alishikilia mpaka mwenye nafasi alipokuja. Ndio huyo sasa.
Sasa huyu mwenye nafasi nani huyu sasa?
Huyo mwenye nafasi ndio tunataka tuangalie katika
Turegelee tu ile Wagalatia 1 ile tu.
hiyo tu moja wa Galatia. Nilikuwa ninaangalia vile mwalimu Sia anasema Paulo mtume si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba aliyemfufua kutoka kwa wafu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu mtume naye alichaguliwa na Mungu na Yesu Kristo, ambaye hakuchaguliwa na wanadamu. Paulo hakupigiwa kura. Paulo hakusema, hakuambiwa kwamba ashikilie.
Shikilie.
Mwenyewe alisema kama Yuda hayuko, basi mimi naleta mtume ambaye atafanya kazi yangu, naye ataitwa mtume. Ndio unaona Paulo anasema ni mtume, hakutumwa na wanadamu. Yaani wanafunzi ni wanadamu.
Alichaguliwa na yule ambaye alichagua 12
Aliyechagua 12 pale miongoni mwa wanafunzi.
ndiye ameona. Na kuendelea chini pale tuone vile mambo haya yalitendeka from verse 12.
Sasa ndio nilikuwa naenda pale mstari wake wa 12 nitasoma, inasema hivi: kwa kuwa sikupokea kwa wanadamu wala sikufundishwa na wanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio hirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vyema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake.
Amina.
Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Hapo.
Sasa unaona mwanaume anajieleza ya kwamba yeye hakuchaguliwa kwa hao 11, yeye hakutumwa na hao 11, hakupigiwa kura na hao 11, bali Mungu alikuwa amemtenga tangu tumboni mwa mama yake aweze kufanya kazi ile ambayo Yesu alimuita.
Hakupigiwa kura.
Sasa tunaona ya kwamba kumbe yeye hakuitwa na wanadamu, hakupigiwa kura. Kwa Kwa hivyo tunaona Yesu anapoamua kufanya kazi yake, we unaweza fanya ndio. Ndio unaona Matia hakuna pahali anapatikana. Iliisha hivyo, walipomchagua ikaisha hivyo, yeye akajiletea Paulo. Na wale waliowachagua mwenyewe wakafanya kazi mpaka sasa tunawasoma. Kwa hivyo tunaona kuna jambo hapa ya kwamba hawa ndio walioshirikiana hata na manabii kufanya kazi ya Mungu. Nafikiri mtazamaji wetu utakubaliana na sisi ya kwamba Mungu hashauriwi atichagua Ongoro, chagua Eliza, chagua Wasia. Yeye mwenyewe anakaa anakupoint, utaenda kazi, utaenda kazi, utaenda kazi, utaenda kazi. Lakini sasa wanadamu wakija wakisema sisi tunaona huyu ndiye amesoma, huyu ndiye anafaa, anakaa Mkristo kabisa. Na Mungu hayuko kwa hiyo. Yeye anataka chombo ambacho kitafanya kazi ile yeye anataka.
Haya. Sasa kulingana vile tumesoma pale elders, tunaona ya kwamba kuna njia mbili, njia tatu ya kupata utume.
Ndio.
Yeah.
Njia ya kwanza tulipata katika Ufunuo 2:2 ambayo anasema unaweza kujiita, unaweza unda
Wanaojiita, unajiita mwenyewe.
unaunda dini leo inaitwa ministry, Ongoro ministry. Alafu nasema mimi ni mtume, alafu naanza kuwauzia sasa mafuta
Ni mtume mafuta,
Apostle Ongoro.
na nakwambia kwamba sasa hiyo mafuta kwa imani ukifanya ukichukua ukijipaka utapata mibaraka, utapona.
Apostoli Ongoro, utapata baraka.
Alafu watu wanaanza kunishambulia kama apostle. Alafu njia lingine ya kupata hii apostle ni wakati ambao sasa mtu anaitwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Vile tunaona Paulo alikuwa anatembea barabarani akipinga, lakini alipokutana apata ufunuo na Yesu, Yesu akafunulia kwake, akamgeuza, akamwappoint kama mitume kuchukua mahali ya Judas.
Ya Judas, ndio.
Mahali ambapo ilibaki nafasi.
Ndio.
Na wakati huo pia kuna mtu alikuwa na act pale anaitwa Matthias.
Matthias, yes.
So mwenyewe alipochagua Matthias akapoteza kazi, akabaki hivyo mwenyewe akafanya, akachukua.
Nafasi yake ikachukuliwa na Paulo.
Alafu njia lingine ya kupata kazi ya utume pia tunapata katika ile Wakorintho wa pili 11.
Wakorintho
Wa pili 11 aya kuanzia 13.
Wakorintho wa pili 11:13 inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo hapa tunaona ni kwamba mtu mwenyewe anajiita kuwa mtume, na hawa ndio Biblia inawatambua kama watume waongo. Yaani wanatenda kazi kwa hila, kwa hila fulani, yani lengo
Lengo lake kujifunaisha,
Ana lengo.
kujinufaisha, ndio ana kusudi fulani, sio kwa manufaa ya kuongoa roho za watu. Sasa hawa ndio tunaambiwa ni mifano ya wale watume yani nimeona nianze huduma yangu, na katika kuanza huduma hiyo yangu ili watu wanifuate, nitakuja na jina la mtume.
Mitume.
Ndio.
Then verse 15, ulikuwa umemaliza verse 15?
15 anasema, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano. Wacha nirudie hapo. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, watumishi wa nani? Wa shetani.
Sasa
Ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao, sio kazi ya Yesu Kristo.
Sasa hapa tunaona
Kwa hivyo hiyo ni kazi yao kujigeuza.
tena sasa wamekuwa katika kambi ya yule adui ambao ni shetani. Kwa sababu shetani anajigeuza kuwa malaika, anaweza kuja na kudanganya watu ya kwamba yeye ameokoka, anafanya miujiza na kupoteza watu. Sasa yeye pia ako na mitume wake, wale ambao ni mifano ya mitume 12 wa Yesu Kristo.
Lakini hawafanyi kazi ya Mungu, wanafanya kazi ya wanadamu, maana wamechaguliwa na wanadamu.
Hawafanyi tena Kazi ambao wanafanya ni ya kazi ya tumbo yao sana.
Tena ni kazi ya hila, yaani ina hila, ina kasoro fulani.
Na ni kazi ya hila. Sasa mimi nilitaka tuangalie Waefeso 2 ya kwamba sasa hawa mitume ambao walichaguliwa na Mungu wanafanya nini na walifanya nini. Ndio unasikia maandiko inasema Waefeso 2:20 ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wale wote ambao ni waumini wa kanisa la kweli wamejengwa katika mafundisho ya mitume na manabii, na Yesu mwenyewe akiwa ndiye mkuu wa hilo jengo, kwa sababu anasema yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tunasema nini, mtazamaji wetu? Tumeona mitume wa uongo wanajichagua wenyewe, wanajiita wenyewe, wanachaguliwa na watu, wanapigiwa kura na watu, lakini si Yesu ambaye aliwachagua. Na hawa hawaendagi mbali. Kama Matia alichaguliwa, stori yake hatujawahi sikia hadithi ya Matia. Lakini Paul anapochaguliwa na Yesu, kwa sababu alitengwa tangu tumboni, umeiona kazi yake na imeonekana pamoja na wale mitume wengine 11. Na hii ni ndio sababu anasema ya kwamba kama tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii, sasa inamaanisha yale mafundisho ambayo tunajifunza saa hii ni mafundisho ambayo mitume walipata kwa Yesu. Kwa hivyo wanaleta kile Mungu anataka
Sasa hapa tunaona wanasema tumejengwa katika msingi ya mitume na pengine mwingine anaweza kusema tumesikia kuna wengine wanajiita mitume, pengine ni mmoja wao wale tumejengwa katika misingi ya mitume hawa ambao sio wa 12 bali ni wale Wajaluo ama Wakikuyu ama Waluhya ambao wanajiita mitume na wako na ministries zao, Sasa hao ndio tumejengwa katika misingi yao, ama hii Waefeso inaongea mitume 12 ama inaongea juu ya wale ambao wameongezeka juu yao?
na manabii, wako na idara zao. Hapana, hawa ni wale 12. Kwa ushahidi tuweze kuangalia kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo
Pengine mwalimu.
Ufunuo 21.
21:14. Niko hapo, inasema hivi: na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Kwa hivyo hapo tunapata ni kama sisi ni kujengwa, tunajengwa katika msingi ya mitume wale 12 wa mwana kondoo, sio wa kujichagua, sio wa kupigiwa kura, bali ni wale ambao walichaguliwa na Yesu Kristo mwenyewe.
Yesu mwenyewe. Aha. So pengine mtazamaji, kama yule ambao aliuliza hii swali, kitu ambao tunajaribu kuangalia ni ya kwamba Biblia inapoongea juu ya mitume, tumeona ya kwamba mitume ni 12 ambao walichaguliwa na Yesu kutoka kati ya wale wafuasi wengi, wanafunzi wengi. So haimaanishi ya kwamba kila nikijitokesha leo naitwa sasa mimi naitwa apostle fulani, sasa nimekuwa hapa. Hiyo nimejichagulia wewe mwenyewe, na mwisho wake hakuna mahali ambao itasikika. Kwa Biblia tuko na, utaweza kusoma kuna mitume kama Mathayo, Yohana, nani, lakini hawa ambao unasikia wanajiita mitume siku ya leo apostle, baada ya kifo chao hakuna mahali ambao utawasoma. Mambo yao inakwisha kama ile ya Mathayo,
Inaisha.
Matias.
inaishia hivyo hivyo. Na ukiwafuata, ukijengwa katika msingi yao, mwisho wake pia utakwisha pamoja nao. Maybe tuangalie tofauti kidogo wale ambao ni mitume hawa wa kweli 12 walipotumwa kufanya kazi, walikuwa wanafanya kazi kwa style gani, na hawa ambao wanajiita mitume ambao wamejigeuza mfano wa mitume wanafanyaje?
Waliambiwaje? Wanafanyaje? Wacha tusome Mathayo 10, mtazamaji wetu, kuanzia mstari wa 5, alafu tutaruka tuende mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. 5 inasema, hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. 8.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue fedha wala dhahabu wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Nimefikia pale mstari wa 10. Sasa hii ndio staili ya hawa thenashara kama 12. Waliambiwa nendeni, msichukue pesa yoyote, msiritishe watu M-Pesa.
Ati pesa ndio hii, mkitaka ponywa.
Ati namba ya M-Pesa ndio hiyo chini ya runinga, unaweza kutuma kusapoti hii kazi. Na Yesu alisema nini? Msichukue mapesa, dhahabu wala mkoba. Ati sasa mnabeba mikoba imewekelewa vitu, mafuta ama pesa zimejaa, usibebe.
Pesa zimejaa.
Hata kanzu mbili waliambiwa wasibebe, kwa maana wanaenda kumfanyia kazi Yesu, na anasema mtendakazi anastahili posho lake. Kwa hivyo hawa wangelipwa na Yesu. Na ndio unaona siku nyingine Petro anamuuliza, si tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Unaona hapa anawaambia msichukue kitu. Sasa huyu Paulo anajiuliza, wengine wanafanya wanalipwa, na sisi tunaambiwa tusichukue kitu, sasa tutapata nini kwako? Akawaambia, hapa duniani mtapokea mara 100 na mbinguni uzima wa milele. Nilipokuwa nafuatilia sikuona 100 yenye Paulo alipokea na Petro. Waliishia kukatwa vichwa, waliishia msalabani, kichwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu. Sasa nikaanza kujiuliza hii mara 100 ilikuwa inamaanisha nini? Ni ile kazi ambao walitumwa kuifanya, wakakubalika, wakahesabika ya kuwa kweli hawa ni wenye haki. Kwa hivyo saa hii tunaitisha pesa.
Sasa hiyo ndio oh, tena account zimejaa.
Nitakana pastor akuwe na gari mzuri, avae vizuri, washiriki walete, barikini.
Anaweka kiwango chini ya kiwango kila ameweka, usitume.
Usitume.
Hiyo utapata baraka.
Na usipotuma hakuna maombi ya uponyaji.
Haubarikiwi na hakuna.
Hakuna maombi ya uponyaji.
Tena hakuna kutafsiri, kutabiri jambo fulani.
Kutabiriwa.
Tuma pesa hii kwa M-Pesa alafu unatabiriwa.
Yaani kama hakuna hiyo vitu, hakuna maombi, hakuna roho, hakuna uponyaji.
Sasa
Sasa ndio hiyo tulikuwa tunasema ya kwamba
Hiyo ndio ile ambayo tunaambiwa katika Matendo kwamba wanafanya kazi kwa hila.
kwa hila
Sasa hiyo ndio hila ambao wanatumia.
wamejigeuza ili wajaze tumbo yao.
Wamejigeuza
Lakini Yesu amesema wachana wewe, anda fanya kazi, chakula kitu muhimu, ukule upate chakula na nguo,
yeye mwenyewe
Na mavazi.
na wewe pia wewe ndiye atakulipa na anakuja na ujira wake. Sio wacha mambo ya hii kutafuta kutafuta kwa watu.
Naam.
So hapa pia tunaona katika Matendo 8 pia 18 tunaona kuna mtu ambao pia alikuwa anafikiria kazi ya Mungu, unapofanya kazi ya utume hii lazima ulipe, toe pesa ulipe.
unalipa
Ha?
ama ununue uwezo.
Matendo
Mm?
18.
18.
8:18 inasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu hupatikana kwa mali. Hata
Huna.
huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamuombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona huu katika uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu.
Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana yasinifikie mambo haya mliosema hata moja.
So pengine unaona hapo, hiyo ni mwanafunzi wa mitume ambao walipewa instruction. Tumesoma walipewa instruction katika Mathayo 10 aya 5 ya kwamba mkienda msipokee pesa, kazi hii umepokea bure bure.
Yeah. Msipokee, toeni bure.
Sasa tunapata kuna wale ambao wanaojigeuza
Wanasema ni pesa ndio hii, nipeni na mimi,
sasa pesa ndiyo hii. Sasa akapata ile onyo kali, ambao hiyo onyo kali ni kwa wale ambao bado wanaendelea kuitisha mambo ya M-Pesa wanapotaka kutoa maombi na wako na uchungu katika usipotoa hiyo unapata kuna shida.
na wako na uchungu na uovu.
So pengine mwalimu, hapa tunaona ya kwamba ni vizuri tuweze kujifunza tunapojibu swali la huyu ndugu wetu kwa kiundani, tunaona kuna mitume 12 peke yake. Na hao mitume 12, mmoja alikufa ambao alichaguliwa na Yesu, mmoja alikufa Judas, na Yesu mwenyewe aka replace na Paulo, na wakapewa amri ya kwamba wanapofanya hii kazi
Naam. Naam.
Wasipokee.
wasipokee fedha, wasiitishe watu, wasisubie watu wanataka kuwa tajiri na mambo kama hayo.
Yoyote.
Na pia sisi tuna Mungu bado anatupatia ile mawaidha.
Naam.
Hebu ukaangalia katika Isaya 55 aya ya kwanza na 5 na pili, unapata sasa Mungu pia anatusaidia ya kwamba katika kazi yake tunapotaka uponyaji, chote tunapotaka tafuta, hakuna haja ya kuenda kutumia fedha.
Isaya 55 aya pili anasema, aya kwanza na pili anasema, haya kila aonaye kiu njooni majini, naye asiye na fedha njooni nunueni mle.
Aya kwanza na pili.
Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Aya pili, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono.
Asante. Sasa unaona mtazamaji, kuna vitu zingine Mungu anatusaidia. Sisi wanadamu tumezoea mali vitu ya kutoa fedha. Ukitaka maombi, ati mtu anakuambia toa fedha, ati anakupatia mafuta ya upako, toa fedha ili hiyo mafuta hiyo iende kusaidia. Ile anauliza, kwa nini unasumbuka, unaharibu pesa yako kununua vitu ambao ungepata bure kwa Mungu? Mungu anasema umepata bure, toeni bure. Yeye mambo ya kuponyaji ni bure kwake. Hataki utumie pesa. Unaposikia mtu anakuambia toa fedha fulani, ujue kwamba huyo ni yule brokers. Unajua tuko na brokers wengi, ni spiritual brokers. Anakuja anakudanganya, toa fedha niende kwa Mungu nikuombee usaidizi, nikuombee uponyaji, alafu anakuja sasa unaponya. No, huyo ni spiritual broker. Mungu anataka aende kwake direct. Yeye kama unataka uponyaji itakuwa kwa imani peke yake, hakuna kutoa fedha, hakuna mambo ya M-Pesa. Lakini pia watu wangu anasema watu wangu wanapenda uongo, mambo ya kudanganywa. So tuweze kushikilia hayo ya kwamba kuna wanafunzi mitume 12 peke yake, alafu kuna wanafunzi wengi ambao wanamwamini Yesu. Na hao mitume walikuwa 12, ni msingi ambao majina yao imeandikwa katika misingi ya kanisa, ambao tumesoma katika Ufunuo 21 aya 13, ambao katika Waefeso pia tumesoma ya kwamba tumejengwa juu ya msingi ya hawa mitume 12, ambao mafundisho yao ndio tunaendelea kujifunza mpaka wakati huu. Wao wengine ambao unasikia wanajiita tena ni Mjaluo, sio Muisraeli. Hawa walikuwa Waisraeli, lakini sasa hawa ni Wakikuyu, Wajaluo, Waluhya hawa. Waachana nao, wewe fuata maandiko vile ilivyo na usitoe fedha.
Ilivyoandikwa.
Mungu anasema kwa nini utoe pesa yako kununua vitu ambao haitaikusaidii? Mtu anakudanganya ati nyota yako imesimwa. Nani na alafu unalipa pesa nyota yako irudishwe.
Unalipa.
Hiyo nyota we umeona na hata yeye hajaona. Chunga sana. Pengine tufungie mwalimu kama kuna
Kama hakuna la ziada, wacha tujitwike mkononi mwa Mungu aweze kutupatia nafasi nyingine kama hii tuweze kujifunza zaidi. Na tuombe.
Baba, tulipoanza tulikutanguliza. Asante, umekuwa pamoja nasi. Ni wakati ambapo tumefikia tamati. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya maswali ambayo tumeweza kuwa nayo tangu tulipoanza kipindi hiki. Bwana, hii ni dhahiri kwamba watu wako wana kiu ya kuweza kujua ukweli. Hebu uweze kuwafunulia kwa njia ya maandiko matakatifu. Bwana, hebu yale yote ambayo tumeweza kuyapokea hivi leo yasiwe ni sisi ndio tumeweza kuyatoa katika mawazo yetu. Hebu yao yametoka kwako na yaweze kuingia katika mioyoni mwa wale ambao tumekuwa nao wakitutazama. Uweze kuwabariki na hata nasi pia uweze kutubariki. Bwana, tunaomba uweze kutupatia nafasi nyingine kama hii, hata itakapokupendeza tuweze kuwa pamoja. Hili liweze kuwa ombi letu, tukiomba katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante. Kwa hivyo Mungu aweze kuwabariki. Leo tumefikia kwa maswali hapo, zingine tutajibu, tuta break kidogo. Tunataka tuangalie kuanzia Sabato ijayo hii topic ambayo pia ni topic sala nyeti sana. Hii ni mambo ya Trinity. Utatu. Hiyo inasumbua watu wengine, mara Mungu watatu kwa moja, mara Mungu moja kwa watatu, mara yani watu wako na maoni mbalimbali. Tutaanza kujifunza mambo hayo. Tuana Biblia je inasema nini kuhusu hilo jambo. Mungu aweze kuwabariki. Kama kuna swali endelea kutuma kwa 0722 488 993. Asante. Na YouTube pia iko mafundisho hayo, Biblia husema Bungoma Central. Thank you so much.
Unastahili wewe Bwana peke yako, wewe ni mwenye nguvu, hakuna zaidi yako. Daima wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa, Mungu wa milele zote. Unastahili wewe Bwana peke yako, wewe ni mwenye nguvu, hakuna zaidi yako. Daima wewe ndiwe Mungu usiyeshindwa, Mungu wa milele zote.
Maisha yangu nitakusifu, nitaimba fadhili zako. Uhai wangu u mikononi mwako, Muumba wangu. Acha nisifu Bwana, nikutangaze, matendo yako hayachunguziki. Sauti yangu Bwana nitaipaza sana, ningali hai nitakutukuza. Maisha yangu nitakusifu, nitaimba fadhili zako. Uhai wangu u mikononi mwako, Muumba wangu. Acha nisifu Bwana, nikutangaze, matendo yako hayachunguziki. Sauti yangu Bwana nitaipaza sana, ningali hai nitakutukuza.
Sifa zako ni tamu sana kuziimba, naungana na malaika kukutukuza. Peke yako Yehova Yire watawala, hakuna zaidi yako. Sifa zako ni tamu sana kuziimba, naungana na malaika kukutukuza. Peke yako Yehova Yire watawala, hakuna zaidi yako.
Maisha yangu nitakusifu, nitaimba fadhili zako. Uhai wangu u mikononi mwako, Muumba wangu. Acha nisifu Bwana, nikutangaze, matendo yako hayachunguziki. Sauti yangu Bwana Nitaipaza sana, ningali hai nitakutukuza. Maisha yangu nitakusifu, nitaimba fadhili zako. Uhai wangu u mikononi mwako, Muumba wangu. Acha nisifu Bwana, nikutangaze, matendo yako hayachunguziki. Sauti yangu kweli nitaipaza sana, ningali hai nitakutukuza. Maisha yangu nitakusifu, nitaimba fadhili zako. Uhai wangu u mikononi mwako, Muumba wangu. Acha nisifu Bwana, nikutangaze, matendo yako hayachunguziki. Sauti yangu kweli nitaipaza sana, ningali hai nitakutukuza.